Kwenye mazungumzo serious ya nchi yetu hii, CCM hawajai kuwa genuine. Na sisi hatuko tayari kutumiwa kwenda kufanya uraghai. Hilo ndio tulilolisema. Hilo hilo si ndio ulikuwa unauliza maliziano? Mzee, msimamo wetu uko pale pale kwamba hatutaki uongo uongo, majadiliano ya uongo uongo ya kupiga picha, majadiliano ya uraghai uraghai, mambo yasiyokuwa na kweli, mambo yasiyowezesha nchi hii kupata katiba mpya, kupata tume huru ya uchaguzi na kuibua ukweli wa kipi hasa kilichojitokeza. Nani aliyeua na hao watu wako wapi? Familia zao zinafidiwa vipi? Watu waliokamatwa waachiwe. Kwa kuna mambo mengi kabla hata ya kuzungumza hilo ambayo sisi ndio tutayapashiu mpaka tone letu la mwisho wa damu, kwamba hakuna shortcut.
Okay.
Huwezi, watu hawezi kufa kwa wingi kiasi kile alafu jitahidi ufunike funike haya mambo. Na mind you, sijui kwa nini watu huwa mnasahau. Hawa watu mimi walinikamata kwa mfano siku 21 kabla ya hicho kinachoitwa uchaguzi.
Yes.
Nikafungiwa kituo cha polisi kinyume cha utaratibu wa sheria. Sheria inasema ukikamatwa ndani ya masaa 48 upelekwe mahakamani, Upelekwe mahakamani na upelekwe mahabusu ya magereza.
Kama sio dhamana upelekwe mahakamani.
Unajua uzuri wa mahabusu ya magereza unakutana na watu huko. Mimi nilikuwa chumba cha polisi, nimefungiwa peke yangu, mahabusu wote wengine walitolewa. Sipati jua, sipati siku 21. Na mpaka hata ndugu zangu kuambiwa nilipo ni baada ya mimi kugoma kura. Na sio kama watu wanajua, mimi nimegoma kura siku 3 ndio wakatangaza, kwa sababu wameona huyu jamaa sasa anaweza akadedi hapa.
Kumbuka mdogo wako alifanya press anaongea kwa uchungu.
Na tulimchukua watu wanaona, wangenichukua kimya kimya, pengine wangesema hawakuwa na mimi. Lakini nilichukuliwa mahakamani watu wanaona, wakaona baada ya mimi kugoma kura italeta balaa, wamenishika mzima na nitoke si na tatizo, ndio wakatangaza. Sasa hao watu ukitaka kuona nia yao mbaya, wamenishikilia siku zote. Lakini mimi nimeachiwa kutoka kule, waliponileta hapa wamenifungulia kesi ya ugaidi. Kwamba mimi si nilichoma vituo si vya basi Msewe si nini. Nikasema mbona hii kesi ni nzuri, shahidi yangu namba 1 ni OCD wa Mtumba aliyekuwa ananishikilia kwamba bana wewe kumbe ina maana uliniachia usiku au ulinileta mjini hapa nikachoma vituo nikafanya nini. Walipoona hiyo kitu italeta kwere kubwa, kwa hiyo hao sio watu wenye aibu, wanaweza kusema lolote, wanaweza kubandikia mtu.
Ikapotelea hewani, sio?
Ndio hicho tunachosema.
Okay.
Bado kuna uraghai na nia ovu, na lazima kama Watanzania tunapenda nchi hii. Mimi binafsi sina chuki na mtu yoyote ndani ya CCM.
Okay.
And nimekuwa nikisema I have a lot of friends kwenye CCM. Na marafiki zangu kabisa, wengine karibu, actually mimi hadi kakaangu yuko CCM.
Yeah.
Na ndugu zangu wako CCM. Mimi natofautiana nao jinsi wanavyoendesha nchi. Moja, wameshindwa kabisa. Hamna namna, hata ukishusha maraika ndani ya CCM mle, ule mfumo umeoza, huyo maraika kesho atakuwa jambazi. Ndio maana kwa mfano, hebu fikiria ripoti ya CAG inasema hivi, uwanja ilikadiriwa bilioni 187.
87.
Halafu ikajengwa kwa shilingi ngapi?
Ikajengwa ukaja ukasainiwa mkataba wa bilioni 338.
Bilioni 338 kutoka 187.
Umekadiria uwanja, hii ni karibia asilimia 50 ya kile kilichokadiriwa. Makadirio ndio yanayopitishiwa budget. Sababu vitu vyote kwenye nchi vinakuwa na budget. Mkishatunga budget unaona kama hivi hilo bunge linaitwa bunge pale, kuna kitu kina, bunge session ya bunge ya budget.
Yes.
Ikishatungwa, ikishamalizwa, mwisho wa siku kuna kitu kinaitwa appropriation bill na finance bill.
Yes.
Kwa sheria ya fedha inatungwa na sheria ya matumizi. Hiyo appropriation sheria ya matumizi. Sasa pale unaona wapiga kelele wote hao. Ndio hapo sasa unaonaga hakuna, wanaingia chini ya uvungu wa meza. Pale utasikia anachangia Mnyika, atachangia Heche, atachangia Lema, utamsikia Lissu. Kwa sababu hapo ni kifungu kwa kifungu, sio porojo eti mimi sina rami. Unasoma vote namba fulani inasema hivi, kizungu kiko pale cha sheria. Sasa kama uelewi ni kusoma na kuandika, utaingia chini ya uvungu wa meza. Ndio maana unaweza kwenye waziri akakuahidi, halafu kwenye utekelezaji, kwenye appropriation bill au finance bill asiweke ile vote. Kwa sababu wewe ni ng'ombe tu, umeshafurahia waziri amesema nimechukua.
Huendi kusoma finance bill na appropriation. Ukija kumdai anasema ah, unajua ni kweli lakini haikuingia kwenye nini? Kwenye vote. Vote ni kile kifungu sasa cha utekelezaji. Ndio maana wabunge wengi wapiga makofi, wao wanakuja kupiga kelele tu, hamkuniwekea, hukufuatilia huku mwisho. Sasa makadirio haya yakishaenda yanaenda mpaka kwenye finance bill. Sasa wewe umetoa wapi hizi hela za ziada za kuja kulipa wakati makadirio haya yaliyoingia kwenye finance bill ndio haya na sheria ilipitishwa? Hilo la kwanza. La pili, kuna kitu very interesting wamekisema pale kwamba alisema CAG kwamba hiyo tenda ilipewa single source. Sasa si kama Watanzania wanajua, mimi nimekuwa diwani na nimekuwa mbunge. Single source maana yake sheria yetu imekataza kabisa upendeleo katika tenda, yani katika manunuzi ya serikali. Serikali ikiwa na kitu inataka kununua, inataka kununua magari, inataka kununua microphone, inataka kununua balbu, inatangazwa tenda. Ikitangazwa tenda, Heche anasema mimi nitawauzia hizo balbu kwa shilingi 20. Mika Ndaba anasema mimi
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.